Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la lazima, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hataki kututia taklifu sisi wanadamu katika kumwabudu yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda tumwabudu kwa nafasi yetu, kwa kiasi tunachoweza. Mwanadamu usijikalifishe katika kufanya ibada. Kwa mfano, we ni mgonjwa, we unaumwa, we una tatizo fulani, kuna kitu fulani kwako ni cha tabu, basi wewe hutakiwi kujilazimisha kiasi ukajiumiza ukajidhuru kwa sababu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyopokelewa na Imran bin Husayn radhiyallahu anhu anasema, kanat bihi bawasiru, nilikuwa mimi nina bawasiri. Yani bawasiri ni ugonjwa ambao unampata mwanadamu katika maeneo yake ya haja kubwa, na eneo hili mara nyingi linakuwa lina asili ya kidonda, lina asili ya maumivu, lina asili ya kuuma pale mtu anapokuwa na tatizo hili. Fasaltu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani salah, nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuswali kwangu namna gani nitaswali. Mtu mwenye bawasiri wakati mwingine hawezi kukaa kitako, hawezi kuinama kutokana na maumivu anayoyapata na tatizo lile. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, swali qaima, swali kwa kusimama. Ikiwa huwezi swali kwa hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati faqaidan, ikiwa huwezi kusimama basi kaa kitako, unaruhusiwa katika kuswali. Fa in lam tastati fa ala jambi, kama huwezi kukaa kitako basi swali kwa ubavu, hali ya kuwa umelala ubavu pia unaruhusiwa. Ndugu zangu katika imani, huu ndio Uislamu. Uislamu unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi unachoweza. Jambo ambalo huliwezi hulazimishwi, watakiwa ufanye ibada hali ya kuwa uko comfortable, umetulizana. Umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umetulia, sio umwabudu hali ya kuwa waumia, wajisononesha, wajilazimisha. Ukiona una tatizo usijilazimishe. Swali umesimama, huwezi kaa, huwezi lala, huwezi ashiria, lakini yote hii ni katika kutupa wepesi sisi wanadamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufanya ibada yake kwa kiasi tunachoweza, na Allah atufahamishe tusiyojua ili tuyafanyie kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.